Yanga oye! Yanga oye! Wananchi, tukiwa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, tukiwa tunasubiri ndani uongozi wa Yanga na viongozi wa TFF na wa serikali kwa ajili ya kikao cha hatuchezi. Mna lipi la kusema mwalimu Yanga?
Kwanza tunataka tuambie mashabiki na wanachama wa Yanga ambao mko sehemu mbalimbali, ni muda mwafaka njoo Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushinikiza kuambia TFF, bodi ya ligi pamoja na viongozi wetu. Jambo ni moja la wananchi ambao wamedhamiria katika matawi yote ambayo tumekubaliana kuwa mechi hatuchezi. Na mechi hatuchezi kwa sababu jambo moja, wenzetu walitukimbia, wanataka kulazimisha kuja kucheza hii mechi. Tunaambia viongozi, nyie mpo kwa niaba ya mashabiki na wanachama ambao wamewachagua. Wanachama na mashabiki wamedhamiria, wamesema hakuna mechi kuchezwa. Yeyote ambaye ataenda kinyume, yeyote ambaye ataenda kinyume na msimamo wa wanachama.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo umewasikiliza mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wako nje ya dimba la Benjamin William Mkapa. Wao wanasubiri majibu ya kikao na nadhani umewasikiliza vizuri. Wanasubiri majibu ya kikao ambacho kinaendelea ndani. Unaweza ukajiuliza kwa nini Benjamin William Mkapa ndiko ambako kifanyikia kikao. Benjamin William Mkapa ndiko ziliko ofisi za BMT, kwa maana ya kwamba ni baraza la michezo la taifa. Na hili swala kujadili hii dabi ya Kariakoo limemhusisha waziri mwenye dhamana ya michezo, namzungumzia Profesa Palamagamba John Kabudi. Yeye ndiye ambaye amehusika kwenye hili swala, yeye ndo kawaita viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba, viongozi wa TFF pamoja na viongozi wa bodi ya ligi. Na unatazama hapa mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee Steven Mguto pamoja na CEO Almas Kasongo, wao pia wamewasili muda sio mrefu sana kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gari ambayo imebeba ama imembeba rais wa TFF, namzungumzia ndugu Wallace Karia, na yenyewe pia imekwisha wasili hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya hiki kikao. Gari hiyo ambayo imembeba Wallace Karia imekwisha wasili hapa. Lakini si hivyo tu, hata rais wa pamoja na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, namzungumzia Engineer Hersi Said, na yeye pia unatazama hapo, na yeye amewasili hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa akiambatana kabisa na anasalimiana hapa na viongozi wengine wa Young Africans, lakini viongozi wa bodi ya ligi na pia wapo viongozi wa matawi ambao wamekuja kutoka mikoani kwa ajili ya kuhudhuria kikao hiki. Lakini mashabiki wa Yanga wenyewe ni kama jinsi ambavyo unawasikia wenyewe, wamevalia kabisa na t-shirts ambazo wao zinawaonyesha, wanasema hawachezi.
Pamoja tunasema hatuchezi.
Sasa yote hii ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kwa nadharia fupi tu ni kwamba baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulitarajiwa ufanyike tarehe 8 ya mwezi huu wa tatu kuahirishwa. Hii ilitokana na tamko la Simba usiku wa kuamkia tarehe ya mechi. Simba wao walitoa statement ama barua wakieleza sababu zipi zimewafanya hawatacheza mchezo huo wa ligi, na baadaye kulivyokucha asubuhi kukawa na sintofahamu, lakini bodi ya ligi yenyewe ikawa imetoa tamko la kwamba mechi iko pale pale, na hata mwenyekiti mzee Steven Mguto alipokuja kuulizwa baadaye alisema mechi ipo, lakini majira ya mchana kwa maana ya saa 8 saa 7 ilitoka barua ya bodi ya ligi ikiwa imeambatana na vielelezo ama maandishi ya kwamba mchezo huo umeahirishwa na mpaka ambapo utapangiwa tarehe nyingine. Sasa kilichofuata hapo ilikuwa ni uchambuzi, ni takriban kutoka tarehe 8 mpaka leo ni takriban wiki mbili kama sio tatu. Imekuwa ni uchambuzi kwa uchambuzi, majadiliano yamekuwa haisha ya katiki, lakini mwisho wa siku ni kwamba kilichofanyika, waziri mwenye zamana ya michezo, namzungumzia Profesa Palamagamba Kabudi, yeye akawa ameamua kuwaita Awasikilize sasa. Nafikiri zumuni kubwa la Mheshimiwa Kabudi, unaweza kujiuliza, kumekuwepo na hii nadharia ya kwamba serikali haifungamani na michezo kwa sababu shirikisho la soka Tanzania kwa maana ya TFF ama Tanzania Federation Football Federation yenyewe inahusiana na FIFA. Kwa maana ya kwamba wao FIFA ndio ambao wakitaka kutoa tamko kwa TFF, TFF itawasikiliza na si TFF waisikilize serikali. Kwa hiyo mlezi wa soka la Tanzania ni TFF sambamba na bodi ya ligi ambayo wenyewe wako ndani ya TFF. Lakini Yanga wao waliandika barua ya kwamba wanaomba kwanza kamati ya utendaji ya TFF ijiuzuru. Wakamtaja pale mwenyekiti mzee Steven Mguto, wakamtaja pia sio Almas Kasongo, kwamba Yanga wao wakasema hawakubaliani nao na kwa hiyo wajiuzuru. Hii ni kwa sababu gani waliandika barua kwenda TFF? Kwa sababu TFF ina uwezo wa kutoa amri ama wa kutoa tamko na bodi ya ligi ikasikiliza. Sasa kwa nini serikali imewaita? Hiki ndicho ambacho watu wanajaribu kujiuliza sana, kwamba serikali imewaita, serikali imeingilia michezo. Hapana, serikali haijaingilia michezo. Waziri kuamua kuwaita viongozi wa TFF, bodi ya ligi, Simba pamoja na Yanga si kuingilia moja kwa moja. Kuingilia ni kwa maana ya kwamba serikali itoe tamko la kwamba hiyo mechi ichezwe, wakati kanuni za soka zinatoka FIFA pamoja na CAF. Hapo ndipo serikali itakuwa imeingilia mpira. Lakini anachokifanya mheshimiwa waziri mwenye zamana, yeye kama waziri wa michezo, kwa kujali umma, kwa maana ya wapenzi wa soka, mashabiki, mliotoa viingilio vyenu, mechi kama imeahirishwa, watu walisafiri, lakini hata maafa, Yanga walipoteza shabiki mmoja ambaye alitoka mkoani Mbeya kama nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo waziri sasa mwenye zamana, kama waziri mwenye zamana mwenye wizara husika, ameamua kuwaita sasa bodi ya ligi, TFF, Simba na Yanga. Nafikiri kwa mizania tu ya kawaida, lengo kuu la waziri ni kutaka kujua, yani yeye anawaita ili kuwasikiliza, sio kutoa maagizo. Anawaita kuwasikiliza bodi ya ligi, Simba, Yanga, TFF, kwa nini mechi haikuchezwa? Sasa hapo yatafanyika majadiliano, nini kifanyike? Kwa hiyo yeye kama waziri atawasikiliza, lakini pia atawashauri kwa midhania ama kwa lengo la kudumisha, kuboresha, lakini pia kujali umma wa wapenda soka na maslahi ya mpira wetu. Kwa hivyo yeye waziri atakachokifanya atatoa ushauri wake kama waziri kwamba kwa mimi ninavyoona hiki kingefanyika. Sasa wapo Yanga wao wamesimamia msimamo wao, wapo Simba ambao wao hawajasema kama wacheze, lakini Yanga wamesema hawachezi. Sawa. Bodi ya ligi waliandika barua, ile statement yao inasema mchezo utapangiwa tarehe nyingine. Lakini pia wapo walezi kwa maana ya TFF pamoja, tumeona pia Mheshimiwa Wallace Karia yuko hapa. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa, tusubiri baada ya kikao kumalizika, waziri atakuwa ameshauri nini, Yanga watasemaje, Simba watazungumza nini. Lakini zaidi hapa waziri yeye atazungumza zaidi na bodi ya ligi pamoja na TFF. Halafu sasa atasikiliza wao Yanga wanasemaje, ndipo anapoweza kutoa ushauri. Sasa bodi ya ligi wao watasema mchezo haujachezwa kwa sababu 1 2 3, kwa sababu wao ndio bodi ya ligi. Lakini pia TFF wao kama wenye mpira watatoa tamko lao. Lakini pia Yanga wao kama wahusika wakuu wao Yanga watasema bwana, sisi tunasema hatuchezi. Kwa hiyo waziri ama serikali haiwezi kuwalazimisha Yanga kwamba ni lazima mcheze, hawawezi kulazimisha. Kwa hiyo hii ni tafsiri rahisi tu ya kwa nini waziri amewaita. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuwasikiliza na kutoa ushauri kama waziri mwenye zamana. Kwa hiyo cha kufanya, tusubiri kikao kimalizike, kama ambavyo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi yeye amesema baada ya kikao kumalizika wataangalia kama ipo haja ya kuzungumza watazungumza, kama hakuna haja ya kuzungumza watakaa kimya baada ya kikao. Lakini mbivu na mbichi, tuvute subra, baada ya kikao kumalizika tutapata majibu. Mimi naitwa Rashid Kasim, nimekupitisha kuna hii roundup kwa ajili ya kushare haya matukio ambayo yametokea kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ambako waziri Profesa Palamagamba Kabudi amewasili, rais wa TFF, CEO wa bodi ya ligi, mwenyekiti mzee Steven Mguto, rais wa Yanga Engineer Hersi, wajumbe wa Yanga, lakini watendaji wengine wa bodi ya ligi na TFF. Usisahau viongozi wa Simba pia na wenyewe wamewasili. Mwisho hapa, hemu wasikilize bana mashabiki wa Yanga wao wanavyosema.
Pamoja tunasema hatuchezi.
Mchezo wao na bodi ya ligi.